Ndio hivyo, ila haikusababisha raha kukiki. Yani hiyo inabidi ieleweke wazi. Raha ni raha tu. Yani ile nyimbo ya raha ile imekaa yenyewe imejitenga kaka.
Okay. Okay, mara baada ya Raha tukaona kitu kimekuja Paradise.
Yeah.
Na ikaja mapokezi yake mazuri. Lakini ukisikiza Paradise na Raha, ukiangalia kuanzia melody nini, kama vile hazijaachana sana, kama zinaendaenda kidogo. Vitu ambavyo vilikuwa mwanzoni awali kwa Sneila Classic vilikuwa ni vitu ambavyo havipo. Wengine wakasema kuna mtu ametokea labda ndo anamwandikia au anamtunzi ametokea nini na nini, kwa sababu hatujamzoea K Sali katika mabadiliko hayo makubwa sana ya kiburudani. We kama producer vipi, labda kuna chochote unaweza kutuelezea kuhusu uandishi mpaka utunzi, uandishi au namna ubunifu wa melody katika nyimbo hizi ambazo zimekiki sana na kumpa jina?
Taiweka short angalau tuende kidogo tusiongee sana, lakini mimi nafikiri kuna hiki kitu nitakirudia kwamba nilikuwa natamani kufanya mapinduzi mwaka 2026 baada ya kukaa muda mrefu watu wanasema 2025 hamna ulichokifanya bwana, ni ujinga ujinga tu. Lakini 2025 nikicheki mimi ndio kwenye album ya Sneila nimetengeneza ngoma 6. Kipindi Sneila anazindua ile album yake nimetengeneza ngoma 6 mle. Lakini bado mtu haoni nimefanya nini yani kwenye muziki kwa sababu hamna ngoma ambayo imesumbua. Kwa hiyo wakati nakuja tunatengeneza Raha, kwanza haikuwa plan ya kuitengeneza hiyo nyimbo. Sneila nafikiri alinisumbua almost karibia wiki mbili mpaka akawa ananimind. Hivi wewe bwana, kipindi hicho tulikuwa bado hatujawa nani, tulikuwa hatujawa masuala ya management na nini. Hivi Bounce. Yaani wewe Bounce, mimi kuna maproducer wananililia. Yaani nikifika tu pale wananipatia beat, wananipatia nini, wananipatia niimbe. Lakini wewe nini? Ikafika time alinionyesha mpaka nyimbo, alikuwa tayari ashaimba nyimbo amemaliza na nini na kila kitu. Baadaye nikasikiliza nikaambia kwa huu muziki bado. Yaani kwa huu muziki bado.
Okay.
Umeona bado. Kwa hiyo ilipokuja idea nikamplaya tu beat, nikamwambia ile beat sikupi, ila sikiza beat ziko, nikaandaa nishatengeneza beat ya Raha lile mapema. Aliposikiliza akaniambia, Basi hii beat nalitaka hili beat yani alikuja yani nakumbuka alinifuata nikamwambia hapo andika. Akaandika kafuta, akaandika kafuta. Akanijua mimi mara nyingi akiandika naambia bado, naambia bado. Nikamsikilizisha melody nilikuwa tayari nishaiandaa ile ya Raha. Akaniambia tunaondoka, tunaondoka.
Hiyo hiyo.
Kwa hiyo baada ya hapo, na ndio maana hata ukiingia YouTube pale mtunzi wa nyimbo ya Raha anaonekana ni nani. Yani
Imewekwa moja, hamna kificho.
Hamna kificho. Ile nyimbo ya Raha nimeiandika na yeye alichangia tu mawazo kidogo, lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho nimeandika mwenyewe. Paradise nimechangia tu baadhi ya sehemu, lakini kiukweli yeye ndio amehusika sana kwenye Paradise.
Okay. Kwenye upande wa Bounce Record umesema kwamba una wasanii watatu.
Yes, wawili.
Sasa tunataka kujua kwamba yani mwongozo wa utokaji, tumeshaona Sneila ameshatoa ngoma mbili. Tunategemea mwingine anaingia hapo kati au anaendelea Sneila au inakuwaje utaratibu katika management yako?
Unajua hii ikae vizuri, ilibidi awe tayari ashatoka muda mrefu sana. Nafikiri mwezi wa 3 mwanzoni.
Yani msanii mwingine?
Msanii mwingine alikuwa tayari ameshatoka, ameshaandaa. Unajua msanii mwingine ana mawe kaka. Sio ana ngoma, huyo ana mawe.
Nani sasa mtaji?
Huyo msanii mwingine mawe anaitwa Nami. Nafikiri Sasa hivi ndio anafanya baadhi ya cover.
Nami.
Na kwa nini anafanya hivyo? Wakati anataka kutoka kuna jambo tena likaingiliana pale katikati la tiba. Nikaona hebu ngoja kwanza. Hebu kaa kwanza kidogo tuvute muda tuone hiki kitu kama kinaweza kikaenda vizuri. Kwa hiyo baadaye wakati anavuta muda anajisikilizia, tukapata idea. Mimi mwanzoni nilikuwa sina idea ya kufanya cover na mimi kama utanizingatia sio mpenzi wa kufanya cover na sijawahi kufanya cover aina yoyote. Kuna rafiki yangu mmoja akawa amefanya cover ya nyimbo ya Kuslav inaitwa Dance for Me. Alivyonitumia tu. Hebu wewe jaribu kwanza kupita kama moyo, tujaribu kuipiga acoustic kidogo tuone unapitaje. Alipopita moyo aliua. Aliua. Alivyoua ile moyo Wakati tuna shoot ile cover ya moyo na Ndone ilikuwa ni utani.
ikakushawishi.
Yaani Ndone mwenyewe alikuwa hajajipanga kwamba atashuti. Ilikuwa yani unajua ile lakini baadaye wakati wa kuiposti Kuslav mwenyewe ali appreciate vizuri, ali comment vizuri. Kwa hiyo baadaye tukaona TikTok wanaenda, yani kote anapokelewa vizuri. Tukaona hebu ngoja kwanza before hujatoka tutafute kwanza upate watu, kwa sababu wewe ni msanii mpya. Hauna chochote. Yani hata tukisema hapa saizi tunakutoa Utakula msoto. Lakini tulipoona huko unaitika, tukamwambia hebu ngoja kwanza hapa, jipe kwanza time, utatoka. Ngoma zako zipo, ana ngoma kali. Maswali hata pia yalikuwa ni mengi. Unajua alivyokuwa anaimba zile cover, ametoa cover kama 2 3, baadaye watu sasa unajua walimwengu tena. Mtu anakufuata anakuambia siaimbe zake, nini? Huyu hawezi kuimba, sio ataimba vibaya. Mtu anakufuata kabisa inbox anakuambia. Kwa hiyo baadaye nikaambia tu naona kuna post nilipost juzi, nikaambia nina yani kuna mawe, sio nyimbo, kuna mawe yapo ya kutosha, yani mawe yapo ni mengi, lakini tunapanga namna ya kuweza kumtoa msanii wetu. Na tunashukuru Mungu anaenda. Nafikiri juzi nimeachia cover ya Final mpaka sasa hivi ina viewers karibia 200,000 huko inaenda. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, kwa siku 2 3 anaenda vizuri. Kwa itafika time atatoka.
Vipi mtazamo wako mziki wa Kinjombe, Njombe, game la Njombe, wasanii unawaona wapi wanakofeli, wapi mziki unasogea au bado umeganda pale pale kwa ujumla yani?
Kwa Njombe yetu sasa. Mimi sioni mabadiliko. Naona tu vijana wanaokuja kasi, lakini bado kuna kile kitu ambacho nakitamani sikioni. Naambia labda kwa sababu sisi wanakwambia tuna shida sana. Kwa hiyo wanakwambia ukiwa kwenye ile familia fulani, sisi sote tumepitia maisha magumu tunaelewa. Ukiwa kwenye baadhi ya familia hata mkipikiwa na nini figili ile unaona kama nyama yani, kwa sababu kipindi hicho kipikiwa nyanya chungu zile unaona yeye yenyewe. Lakini Kiukweli kabisa bado tuko nyuma kabisa.
Sababu hakuna namna.
Tunahitaji kufanya kazi ya ziada. Mtu anakaa anakwambia mna kama mimi hatuweza kufika si nini nini, mimi naimba sana. Unaimba wapi? Mimi nikisikiliza tunahitaji kubadilika sasa kwenye toni ya muziki. Tunahitaji kupata muziki mzuri. Tunahitaji kujifunza zaidi. Hizo kelele kelele za mimi sijui ni fundi mimi ni nani, yani hizo hazitusaidia chochote. Tunatakiwa kuimba. Yani tunatakiwa wasanii wa Njombe hao ambao wanaona wenyewe basi wana impact wana nini, wajaribu kutafuta toni, kwa sababu mimi nitaweka kitu kidogo hapo. Njombe mziki tushapoteza imani kwa mashabiki. Yaani mashabiki zetu sisi au wa mkoa wetu tayari hawana imani na sisi, kwa sababu mablaza ambao walishaanza walipokelewa vizuri. Mimi nitakutajia mfano kama Biaroni. Biaroni ndio msanii ambaye alipokelewa, yani sio nikwambiaje. Mimi mwenyewe kaka nilikuwa na download show zake. Yani mimi kipindi niko mdogo, Biaroni anaimba mimi niko mdogo mdogo sana na umri fulani hivi. Nilikuwa napenda show na download show za Biaroni unayemjua wewe leo. Mimi naenda na download. Nilikuwa naenda na bani kwenye CD. Naangalia ghetto, nimekaa kabisa namwangalia Biaroni. Sasa imagine mtu alikuwa ni mkubwa kiasi gani. Ikaenda baadaye kuna watu wakaja wakatuchafua hapa katikati. Kwa aliyepenya ni B2K tu peke yake. Ila wasanii wengine hatuna bado, hatuna yani kwa hapa Njombe mjini na bado hatuna msanii yoyote mkubwa mpaka sasa hivi. Nitajie wewe msanii yoyote ambaye unaona ni mkubwa hapa Njombe mjini anatikisa yupi? Kwa hiyo tunahitaji toni, tunahitaji toni. Na nitakutajia pia msanii mmoja ambaye kama angekutana na vichwa Njombe kingewaka. Mimi nampenda sana, anaitwa Kavo. Nampenda sana juhudi zake, nampenda anavyofanyaji wake wa kazi, nampenda anavyojaribu muziki ya ladha tofauti tofauti. Unajua Kavo alivyo, unaweza kumuona kama huyu jamaa yani haeleweki eleweki, ila ni mjanja sana. Mtu ambaye anajaribu toni fulani, anajaribu muziki fulani kwamba hivi nikipinduka na huyu inakuwaje? Hivi nikipinduka na huyu inakuwaje? Unajua anajaribu sana. Kwa hiyo ni kwa sababu sasa amekuja sasa kwenye mkoa sasa ndo nakwambia hata timu ikiwa nzuri, ikiwa inacheza na timu mbovu na yenyewe inaonekana ni ya kawaida. Kwa hiyo amekuja kwenye mkoa ambao lakini anaimba sana. Hakuna msanii Njombe anaimba kama kuliko Kavo. Kwa hiyo Pata tu toni nzuri, itakuwa fresh.
Shukrani sana. Hebu tuambie wewe ni aina gani ya muziki ambao kutengeneza kwako kidogo inakuwa changamoto?
Blaza mimi nafanya yote. Yaani mimi popote kambi, lakini muziki ambao kwa sababu kwetu hautumiki mara nyingi unaitwa nafikiri ni singeli.
Yote.
Kwa sababu singeli huku kwetu sisi haipo, kwa hiyo mara nyingi huwa hatufanyagi hivyo vitu.
Singeli,
Kwa hiyo nikiwa napata hizo basi naziagiza sehemu kwamba ni mafundi tunashirikiana tunafanya kazi.
Hebu tupe kwa ufupi sana mtazamo wako wewe na lebo yako na wasanii wako ambao wako chini ya management yako.
Sisi tumejipanga kwa mwaka huu, tumejipanga kwa sababu tunatamani kuwaonyesha jamii kwamba tunataka kufanya nini, angalau sasa hata wakipatikana wawekezaji basi waone kuna chochote kitu hapo tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo kazi zipo, ngoma zipo, mawe ni ya kutosha, kwa hiyo wategemee tu muda wote. Hapa saizi Yuko tu Sneila, ila msanii mwingine anakuja muda si mrefu na atashusha mawe yake, mtayaona. Na wananchi tu atampokea, basi itakuwa vizuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na pia kwa kutukaribisha hapa jikoni kwako.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa Toptown Media, tulikuwa naye Bounce ambaye ndio mmiliki wa studio hii ya Bounce Record. Nafikiri umemsikia mengi na ametujuza yale ambayo aliyafanya, anayetegemea kuyafanya katika rekodi yake, ambaye tayari ameshakwambia lebo yake ina wasanii watatu. Shukrani kwa wewe ambaye umechukua nafasi hii basi kujua au kututazama na kupata kile ambacho kinajiri katika studio hii za Bounce Record. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media, nyuma kamera ameshikilia Kevo Mnyama. Mpaka mara nyingine tena, endelea kuwa nasi. Asante sana.